Ninaitwa Happy Sumuli, natokea Mureti.
Umetokea wapi? Ndio.
Mwanangu wa kwanza na miaka 14, yuko Edmundi Sekondari form 3.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa anakojoa kitandani, hajawahi kukata kukojoa kuanzia mchanga form 3 sasa hivi.
Ndio. Form 3. Yuko form 3 sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Aha.
Yaani hajawahi kukata kukojoa.
Ndio.
Sasa ikafika hali ikawa mbaya zaidi, akiwa darasani hata mchana mkojo ukimbana,
Simama tu hapo madhabahuni.
akifika mbele amwombe mwalimu ruhusa aende kakojoe, anajikuta tayari kashajikojolea.
Aha.
Basi wakanipigia wa kike,
Wa kike wa kiume? Ai. Endelea mama.
wakanipigia simu niende shuleni.
Ndio.
Nilipofika pale matron, nesi akaniambia mwanao ana hali ambayo sio nzuri, anashindwa hata sasa hivi kukaa darasani, huko bwenini hali ni mbaya, kwa sababu hata kipindi cha mvua unakuta anatoa godoro nje, mvua ikija godoro limeloana.
Ndio. Ndio.
Kweli mtoto alikuwa anateseka sana.
Aha.
Sasa kwenye pochi yangu huwa siachi maji yale ya baraka niliochukua hapa kanisani, maji ya baraka.
Maji ya baraka.
Ndio.
Na leo kabla mjaondoka mtapata wote.
Before you go, you receive all of you.
Tuendelee. Aha.
Kwa hiyo nilipofika pale nesi akaniambia ngoja nikakuandikie ruhusa umchukue huyu mtoto umpeleke hospitali.
Ndio.
Ijapo sina imani sana na hospitali, kama kuna sehemu ambapo una imani nako pa kuabudu au nini, tafuta nafasi pia umpeleke mtoto.
Nini kimetokea?
Basi nikachukua yale maji kwanza, nikiwa pale pale ofisini nikamwambia nesi, samahani, naomba nimnyoshe mtoto haya maji.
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 Maji ya namna gani hayo?
Haya maji na wiki moja tu nilivyochukua hapa kanisani.
Hapa kanisani. Eh? Yalikuwa ni maji gani?
Nikamnyosha mtoto maji
Eh?
Maji ya ishara.
hapa, yale maji kabisa, maji meupe yale.
Yale meupe. Aha.
Haya hapa.
Ndio, nina full dose hapa na meupe na mekundu na
Ndio.
Oh, chapia Yesu makofi.
Make a good clap for
Basi
nini kimetokea mama?
Jesus.
mtoto amekunywa maji, nikaenda naye nyumbani, tumelala.
Aha.
Usiku niliambiwa, nilipewa ratiba na daktari kwamba nimwamshe kila baada ya masaa mawili.
Kila baada daktari ndiye anakuambia.
Masaa mawili.
Aha.
Lakini mimi sasa ni kwa uchovu nikajikuta nimepitiwa, nikalala.
Aha.
Nikageuka saa 10 usiku namwamsha mtoto, kuangalia pale alipolala ni pakavu.
Atakuja.
Hajakojoa.
Aha.
Kweli nikamshukuru Mungu, nikamwamsha, amka nenda kakojoa. Akaenda kakojoa. Hivyo hivyo tukalala. Siku iliyofuata nikaona mtoto ameshakaa vizuri na hajakojoa na wiki nzima, kwa sababu nimepewa ratiba kwa
Wiki nzima.
Chapia Yesu makofi wewe.
Wewe. Bado unakaa kwenye kiti unasubiri nini?
Baba.
Inua mikono tu sema yes. Aha. Wiki nzima mtoto, wewe piga mahesabu, mtoto wa kike. Eh? Primary, secondary.
Secondary.
Hello?
Hello.
Hebu sema Yesu yupo.
Say Jesus is alive.
Yesu yupo. Mama, nini kimetokea sasa hivi?
mtoto amepona.
Amepona.
Amepona kabisa. Nilipewa ratiba kwamba lazima niende kila saa 4 usiku nimchukue mtoto asilale shule, maana anakojoa sasa hafai tena kulala bwenini.
Nini kimetokea sasa?
Amepona, nataka niende shuleni kaahirishe sasa kibali chake kwamba aendelee tu shuleni kwa sababu hana shida nyingine.
Hana shida tena.
Amepona kabisa.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ni lini?
Asubuhi nilienda kumchukua saa 4 usiku jana, na asubuhi nimemrudisha shuleni kwa sababu yuko sawa.
Yuko sawa. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Utukufu ni kwa nani huyo?
The glory is unto Jesus.
Mwenyewe. Pigie Yesu makofi. Thank you.
Celebrate.